Masha Ali Ngubi almaarufu kama Don Dada leo amepokea rasmi gari yake kadi yake ya gari. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba gari ilikuwa ni ya mchongo, hajapewa gari kweli, lakini leo Masha yuko hapa na ameshikilia kadi yake na amekabidhiwa rasmi gari yake. Hongera sana Masha.
Asante sana.
Unawaambia nini Watanzania ambao mwanzoni walikuwa wanakejeli kwamba gari haujapewa na ile gari ni ya mchongo?
Mungu wangu, yani kwanza kabisa nikwambie kitu kimoja. Mimi ni star. Kwa hiyo kuongelewa ni lazima. Yaani chochote ninachokifanya lazima watu waongee kwa sababu mimi ni Masha Love, ni manyonyo. Umeshanielewa? Gari kadi hii hapa hiyo wameweka vizuri wasome jina, naitwa Masha Ali Ngubi. Upo. Hii hapa nimezawadiwa na bosi zangu. Ile pale pia nimeagiza katika ofisi na kadi yake ipo hapa ndani. Bosi ataitoa. Upo. Kwa hiyo ukitaka kuagiza gari na washauri wa Tanzania waje kwetu hapa, tunaagizia gari kwa uaminifu mkubwa. Mimi nilifanywa surprise sababu nilikuwa nahangaika, bosi alikuwa anahangaika kutoa Vanguard, anahangaika kuitoa Vanguard. Tunahangaika wote na Moze, tunahangaika, lakini kumbe bosi alikuwa kashaniagizia Alphard sababu ananijua mimi napenda gari, napenda Alphard kutokana na kuaga na chura wenzangu. Maana mimi chura superstar, lakini pia nina chura wenzangu. Chura piga kelele! Kadi tunayo, hatuna kadi. Shindi bosi kaifanya hajaifanya Selemani Kimomwe. Piga kelele kwa Selemani Kimomwe.
Sawa Masha, tumeiona sasa gari labda tutegemee nini kutoka kwa Masha Love sasa? Tushapewa gari Masha, sasa hivi michongo itakuwa inaenda kama kawaida.
Yaani kabisa, yani kwanza michongo ndio itazidi kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kazi kwa shida. Umenielewa? Lakini sasa hivi nataka nimuahidi, yani siwaahidi wa Tanzania. Nataka nimuahidi bosi wangu Selemani Kimomwe, nataka nimuahidi mkurugenzi Yusufu Kimomwe, wote hapa niko nao. Na waahidi nitafanya kazi kwa ukubwa kushinda vile nilivyokuwa nafanya. Umeshanielewa? Yaani mimi popote utaponikuta natangaza Kimomwe Motors. Wamenipa gari kwa sababu yani sio gari imekatwa kwanza, watu watakuwa wajue hii gari sio kama nimekatwa hela yangu kwenye mkataba. Watakuwa wajue hilo swala. Bosi, nimekatwa hela yangu mkataba, mimi nageukia kule. Nimepewa zawadi jamani kwa ajili ya birthday yangu. Kadi inasoma hapo Masha Love, Masha Ali Ngubi. Tanzania anataka kwa sauti. Sasa Kimomwe alivyoweza. Ah, bwana.
Mkurugenzi, una lipi la kumwambia Masha Love sasa? Umeshampatia kadi yake ya gari, hii ni zawadi yake, riziki yake, kile ambacho amemjalia Mwenyezi Mungu. Una lipi la kumwambia?
Mimi ninachomwambia ni kwamba afanye kazi, kwa sababu kazi ndio kila kitu. Kazi unapopambana mjini, kila mtu anaona matokeo ya kazi yako. Kwa maana hiyo tulichokifanya hapa ni baada ya kuona kwamba Masha anajituma, Masha anapambana, na huwa tukitaka kwenda kwenye matangazo tunapata shida. Kwa hiyo tukaona bora tutafute gari aina Alphard ambayo itatumika vile vile kwenda kwenye matangazo mtaani, sehemu yoyote ile, pamoja na watu wake. Watu wake unajua mnawafahamu, chura wale. Kwa hiyo itawajaza pale ndani. Walikuwa wanachukua vibajaji, sasa hivi hakuna tena cha bajaji.
Mkurugenzi, labda kwa haraka haraka, Alphard imegharimu kama gharama shilingi ngapi?
Ile ni milioni 24.
Pamoja na Vanguard, kwa sababu amesema amenunua zote hapo.
Vanguard iko kwenye milioni 40 na kitu hivi.
Kwa jumla hapo zote hizo gari mbili anakuwa amemiliki kama shilingi ngapi hivi kuzipata zote?
Hela nyingi sana.
Sijakusikia hapo, umesema? So umesema?
Hiyo 35 alitoa Kamo Iyobo kaka. Lakini milioni 10 alitoa bosi.
Kuongeza kuipata gari gani hapo? Vanguard, Alphard?
Vanguard yani. Kwa sababu hiyo Vanguard imeagiziwa hapa ofisini.
Kwa haraka haraka Masha, sasa hivi unamiliki magari mawili.
Mawili. Leo ni sheria Alphard.
Alphard na Vanguard.
Ehe. Yote yametoka Kimomwe Motors. Yote sasa tutaagiza. Mimi ni balozi, nitaenda kampuni nyingine kuagiza nani gari? Eti kweli bosi.
Labda Masha, kwa kuweka sawa wale watu ambao huenda katika harakati zako wewe mwenyewe ambazo zinakuletea faida kama hivi kupata magari, wanakuona kama Masha amechanganyikiwa. Hata sometime unapokuwa na wapenzi wanasema da, huyu mpenzi alikuwa naye Masha hajaona wanawake kuwa naye, kwamba hemu unaweza kuongea kitu gani? Lakini ukiangalia kwa upande wa pili kuna mafanikio.
Mimi kwanza kabisa katika maisha yangu sijawahi kufagiliaga mapenzi. Mwanamume akija aje, kama atataka kuukataa umasha wangu aondoke. Kwa sababu mwisho wa siku nalipa kodi kupitia haya manyonyo yangu na kupitia huyu Masha ambaye chizo anamuona wao. Nakula, familia yangu inakula kwa sababu ya mimi mwenyewe kuwa Masha. Sijawahi kula kwa sababu ya mwanaume. Toka nimekuwa Masha. Sijawahi, hiyo nakataa. Yaani mwanamume yote ambaye niko naye katika mahusiano hajawahi, yani si nisemeje, nashindwa hata kujielezea. Kwanza mimi sinaga hata mahusiano. Na sijawahi kumdangia nikataka anipe hela. Bosi, lakini si message za kodi ziko kibao, maana naweza nikazitoa hapa. Naweza nikazitoa message za kodi. Nikipiga simu kodi analipa nani nyumbani? Kodi analipa nani? Maana sema mimi nageukia.